Aina tano ya uongo unaoonyesha mwanamke ni malaya aliyeshindikana. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna aina tano ambazo unatakiwa kuzifahamu kwamba mwanamke kama atakuwa ni muongo, basi fahamu kabisa kwamba akiwa anatumia uongo huu unatakiwa kujua kwamba huyo mwanamke ni malaya aliyeshindikana. Aina ya kwanza ya uongo ni uongo wa kudanganya kwamba hana mtoto au hana mtoto pale panapotokea sababu ya kuweza kudanganya. Unaweza kukuta mwanamume anataka kumuoa, lakini yeye ameweka kipaumbele chake kwamba anataka kuoa mwanamke ambaye hana mtoto. Kwa hiyo unakuta mwanamke kwa sababu anajua mwanaume ambaye amemtafuta kipaumbele chake ni kwamba anatakiwa hana mtoto, alafu yeye anadanganya kwamba hana mtoto kwa sababu ya kutaka kuolewa na huyo mwanaume. Fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke ni malaya au ni kigezo kimojawapo ambacho kinaonyesha wazi kwamba huyo mwanamke ni malaya aliyeshindikana. Na pia jambo lingine au uongo mwingine ni uongo wa kudanganya kwamba hajawahi kufanya mapenzi. Yaani ikiwa mwanamke alisha kufanya mapenzi alafu akamdanganya mwanaume kwamba hajawahi kufanya mapenzi, unatakiwa kufahamu kwamba ni mwanamke ambaye ni malaya aliyeshindikana. Kama anaweza kudanganya hivi, basi amedanganya wangapi? Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni uongo ambao unadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni malaya aliyeshindikana. Na pia uongo mwingine ni uongo wa kudanganya kwa vitu mbalimbali ambavyo havina kichwa wala miguu. Unakuta mwanamke anadanganya mwanaume tukutane siku fulani, alafu inapofika hiyo siku haji. Fahamu kabisa kwamba huyo ni uongo ambao unadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni malaya, kwa sababu mwanamke anapokuwa anadanganya kwa vitu kama hivi ni kwamba anakuwa ameona kwamba hauna pesa au anakuwa anaona kabisa kwamba hauna vigezo yeye ambavyo anavitaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume wengine anaenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya uongo ambao unadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni malaya. Na pia uongo mwingine ni uongo wa kudanganya ya kwamba ana bikira. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote ambaye ni mwongo katika ile swala la kuambia kwamba ana bikira afu kumbe hana, basi fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke ni malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba huu ni mojawapo ya uongo ambao unadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni malaya ambaye ameshindikana. Na pia uongo mwingine ni uongo wa kudanganya kwamba hajaolewa ilihali ameshaolewa. Kwa hiyo kama mwanamke atakudanganya kwamba hajaolewa lakini ameshaolewa, fahamu kabisa kwamba huyo ni mwanamke ambaye ni malaya aliyeshindikana. Na pia uongo mwingine ni uongo wa kudanganya kwamba hana mtu katika mahusiano. Unapenda kumtongoza akaona una hela alafu akakudanganya kwamba hana mtu katika mahusiano, unatakiwa kujua kwamba huyo mwanamke ni malaya aliyeshindikana. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.